Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ni mwingine ambao umeweza kufika ambao tutaweza kuendelea na kipindi kingine sa Bible study. Tutaweza kuendelea tuweze kujifundisha, lakini jambo ambalo ninalowajulisha ni kwamba nimeweza kupotea kiwanjani kwa muda, lakini niliweza kuenda sehemu ya mbali, sehemu za coast pale kwa ajili ya kutangaza Injili. Huko ndiko niliweza kuelekea huko Mombasa. Kuna shule ambalo nilikuwa nikishiriki hapo kwa ajili ya kuhubiria wanafunzi, na kutoka hapo tamu 1, tamu ya pili nikaweza kuelekea sehemu za Ngongoni Malindi, na huko ndiko nimeweza kukaa muda wa tamu mbili, na sasa shule imeweza kufungwa, nikaweza kurudi maeneo ya nyumbani tena, nikaona niweze kuzungumza nanyi kwa mambo ambayo yale Mungu ataweza kunijalia. Na tena niliweza kuja kutoka huko sehemu za Mombasa nikiwa natarajia kwamba naweza kufikisha Injili katika mji wa Kachuru na Mungu aweze kutangulia, ujumbe utaweza kufika hata katika maeneo yale. Nikaona kati wiki ambayo nitaweza kupumzika hapa nyumbani, nikaona niweze kunena nanyi kwa muda mchache. Kwa wale ambao wanaonifahamu majina, naitwa David Ruto ama Daudi Ruto, na nimetoka katika eneo hapa Mwithone, na mimi ni mkaaji wa eneo hili la KAMAOO MUTUATI katika kaunti ya Meru katika nchi ya Kenya. Kwa wale ambao wanafuatilia katika mtandao wa This Way Ministry, kwa maana nilifanikiwa kufungua mtandao ambao naweka mahubiri. Yule yeyote ambaye angetaka kunifuatilia katika mtandao, unaweza kuingia kwa simu yako ukiwa na data, unaweza kuandika This Way Ministry, na ukiweza kuandika hivyo utaweza kunifuatilia mafundisho yale ambayo nimeweka mtandaoni. Sasa kwa sasa wakati tunapoelekea kwa ajili ya kusikiliza neno, ningeomba tuweze kuomba ili tuweze kuendelea. Tutaweza kuomba. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Asante kwa wakati huu ambao umefika, watoto wako wanasikiliza, nena na wao yale ambayo umekusudia niweze kuyanena katika eneo hili la KAMAOO, sende kunena na wana wako. Jitukuze kwa yote tuanzapo hadi wakati tutakapotamatisha, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tutaweza kujifundisha jambo linalohusiana na ubatizo. Kwa sasa tutaweza kujifundisha kuhusiana na ubatizo, kwa maana wengi wameweza kutanga mbali katika jambo hili la kuhusiana na ubatizo. Na kibasi ama fungu ambalo tunaloanza nalo, tutaweza kuangalia kitabu cha Waefeso 2 aya ya 20, msomaji.
Waefeso 2 mstari wake ni wa 20.
Ndiyo.
Ngoja nifike mwalimu.
Ehe.
2 mstari wa 20 inasema.
Sawa.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Iliwa basi mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Basi tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii,
naye Yesu Kristo mwenyewe
naye Yesu Kristo mwenyewe,
ni jiwe kuu la pembeni,
Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la nini?
La pembeni.
Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Na kwa sababu Yesu ni jiwe kuu la pembeni, tunafaa kujifundisha kwake. Tunafaa kujifundisha kwa mitume, tunafaa kujifundisha kwa manabii, ili tuweze kufuata njia ambayo tunafaswa kuenda nayo. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 4, msomaji.
Efeso 4:4 inasema, mwili mmoja na roho moja,
Ndiyo. Mwili mmoja na roho moja,
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Endelea.
Bwana mmoja, imani moja, Mungu ubatizo mmoja, 1 2, ubatizo mmoja.
Bwana mmoja na imani moja, Na ubatizo ni mmoja.
Mmoja.
Hata ubatizo sio mbili ama tatu au nne. Ubatizo ni mmoja wa maandiko, lakini kwa sababu tunaishi siku za mwisho, watu wengi watajitenga na imani. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1, msomaji.
Timotheo wa kwanza 4:1, pumzi ya Mungu inasema, basi Roho anena wasiwasi ya kwamba
Twende. Basi Roho anena wasiwasi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
yes, nyakati za mwisho wengi watajitenga na nini?
na imani,
Wengi watajitenga na imani. Wafanya nini?
wakisikiliza roho zidanganyazo
Wakisikiliza roho zidanganyazo na nini?
na mafundisho ya mashetani.
Na mafundisho ya masetani. Watu wataweza kuondoka katika mafundisho ambayo ni ya kweli, ambayo ni neno la Mungu, waweze kufuata mafundisho ya, yani mafundisho ya masetani. Na wakati watu wanafuata mafundisho ya masetani, wakati watu ambao wataondoka katika neno la Mungu, waamue waongozwe na akili zao wenyewe, watakuwa wameweza kupotea. Na siku hizi za mwisho ambazo tunazoishi ni siku ambazo ziko na hatari. Watu ambao watajikusanyia vikundi tofauti tofauti. Timotheo wa pili 4 mstari wa 3, msomaji.
Timotheo wa pili 4 mstari wa 3, pumzi ya Mungu inasema, maana utakuja wakati watakapokataa mafundisho yenye uzima,
Twende. Maana wakati utafika watu watakapoyakataa mafundisho ya nini?
yenye heshima,
Watu wataweza kukataa mafundisho yenye uzima. Endelea.
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
Ili wafuate nia zao wenyewe.
wenyewe.
Watu wataweza kujitenga na mafundisho ya kweli, waweze kusikiliza wafuate nia zao wenyewe. Ndivyo kwa maana hata katika ubatizo kuna wale ambao wameweza kufuata nia zao wenyewe. Wengine wanabatizwa kwa kuchorwa msalaba katika nyuso zao ama katika vipaji vyao, na kuna wengine ambao wananyunyisiwa maji, wanaambiwa wamebatizwa. Na wengine kuna wale ambao wanaruka moto, wanaambiwa wamebatizwa. Hadi wengine sahi wanabatizwa na maji ambayo yamewekwa. Kuna mahali ambapo watu wanaweza andaa tanki fulani ambayo ni tanki kubwa kama swimming pool hivi. Watu wanaenda wanabatizwa hapo na wanaambiwa wamebatizwa, lakini hakuna andiko lolote ndani ya maandiko linalosapoti jambo hili. Wakati tunapojifundisha mambo ya ubatizo, ubatizo ulianzia wapi na ubatizo uko na maana gani? Kwanza kitabu cha Marko 16:13, 16:15, 16 verse 15 na 16, kitabu ni kile cha Marko. Ehe.
Kitabu cha Marko 16 mstari wake ni wa 15.
Ndio. Twende.
Pumzi ya Mungu inasema hivi, basi akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Endelea. Ehe. Akawaambia, Yesu akaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote. Endelea.
mkahubirie Injili kwa kila kiumbe.
Kila kiumbe kiweze kufanya nini?
Kuhubiriwa.
Kiweze kuhubiriwa. Endelea.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Aaminie na kubatizwa atafanya nini?
ataokoka,
Ataokoka. Aaminie na kubatizwa atafanya nini?
ataokoka.
Ataokoka. Endelea.
Asiyeamini atahukumiwa,
Asiyeamini atafanya nini?
atahukumiwa.
Atahukumiwa. Hukumu ukikataa kuamini ubatizo, hukumu iko. Kwa maana kubatizwa ni amri kutoka kwa Yesu. Yaani ni amri kutoka kwa Yesu. Yesu aliweza kusema mtu asipobatizwa hataweza kuona uzima. Yaani usipozaliwa mara ya pili hauwezi ukaona ufalme wa Mungu. Kitabu cha Yohana 3 aya ya 3, msomaji.
Pumzi ya Mungu inasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia,
Twende. Akasema nini? Akasema nini? Amini amini nakuambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili,
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
mtu hawezi kuona ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili. Sasa watu wanauliza, sasa wewe Ndaunde, mtu atasaliwa vipi kwa maji? Unasaliwa kwa njia hii. Nitaweza kuelezea kwa lugha ya nyumbani. Yaani muntu guciarwa iciarwa rĩa yele kintu no mwanka kiumbe guciarwa kiumite ndene. Mfano, rĩrĩa muntu arĩkacia kwithirwa aĩta akathikwa rũĩ-inĩ wotaciarwa, na rĩrĩa ũkarĩkia kumbuka kuma rũĩ-inĩ ũkũrĩkia kwa kiumbe kĩkĩerũ, nontu ukwa ukurikia kwithirwa uruciarwa iciara rĩa yeli. Na no mwanka wendora etikia Yesu ombe kwithirwa akibatithua na rũĩ na kĩrundu. Ubatithio na rũĩ na kĩrundu, into biu bitibateria kwithirwa bietenganishwa. No bateria kubatithua rũĩ na mbi na kĩrundu, biu bibateria kwithirwa biandameno. Endelea na mstari muthomi.
Nikodemo akamwambia, awezaye mtu kuzaliwa akiwa mkubwa, akiwa mzee?
Nikodemo akamwambia, mtu aliye mzee anaweza kuzaliwa? Endelea.
Inaendelea kusema, aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Twende. Endelea. Akazaliwa. Ehe.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu. Hata wengine hapa katika eneo hili wanaweza uliza, ni aje mtu ambaye ni mzee anaweza kuzaliwa? Na hata muntu mukuru omba guciarwa? Endelea.
amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji
Ehe. Nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
hawezi akaingia katika ufalme wa Mungu. Hiyo ni sauti ya Yesu, na ingali inanena hata sasa. Sauti ya Yesu inanena hata sasa ikisema, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi ukaingia katika ufalme wa Mungu. Lakini sasa kuna wengine ambao wameweza kuchukulia jambo hili kwa juu juu tu, kwa maana tumeona katika Timotheo wa pili 4 mstari wa 3 ikisema kwamba watu watajitenga na ukweli waweze kufuata nia zao wenyewe. Ndivyo kwa maana kuna wengine wameamua kubatizwa na kindimbwi, bathtub. Wakati bathtub, maji ambayo yameweza kutengenezwa mahali yakamwagwa, hapo yule ambaye anafaa kubatizwa kwa maji ya aina hiyo, pengine awe ni mzee, awe ni mtu aliyezeeka, ana uwezo wa kwenda mahali ambapo maji iko, hana nguvu ya mwili ya kutembea kwenda mahali ambapo maji ambayo imeandaliwa ili aweze kubatizwa, ama mahali ambapo maji iko ili aweze kubatizwa. Huyo ndiye ambaye anaweza kubatizwa kwa kindimbwi ama bathtub, ama mahali ambapo maji imetengenezwa ikachimbwa ikawekwa ama ikabebwa na lori ikaletwa, ama iwe ni kwa tanki. Mtu ambaye ni mzee ambaye ana nguvu ya kutembea hadi huko maji yako. Lakini watu wameweza kuchukulia jambo hili juu juu tu, hadi wengine kuna wale ambao wanapitia juu ya makaa wanaambiwa wamebatizwa, na hiyo ni hatari, na hiyo ni hatari. Wengine wanabatizwa kupitia ngilasi. Maji inawekwa kwa ngilasi, unachora msalaba katika nyuso ama katika kipaji, na unaamini umebatizwa. Wewe hiyo hakuna kubatizwa ambao umebatizwa, kwa maana hakuna msingi ama hakuna sapoti yoyote ndani ya maandiko inayosapoti kwamba mtu abatizwe kwa ngilasi. Hakuna. Nikiwakumbusha tena mtandao ambao Unaweza kupeperusha mahubiri haya. Ni mtandao ambao unaitwa This Way Ministry. Hivyo ndivyo mtandao ambao nilio nao. Unaweza nifuatilia, unaweza kusubscribe na unaweza kucomment. Tutaweza kuendelea. Sasa ni akina nani wanafaa kubatizwa? Tumeweza kuona kwamba wale ambao wanafaa kubatizwa ni wale ambao wameweza kuhubiriwa na wakaamini. Na jambo lingine, je, mtoto anafaa kubatizwa? Je, mtoto anafaa kubatizwa? Kwa maana kuna wengine wanabatiza watoto wadogo. Yaani mtoto anaambiwa amebatizwa. Hiyo hakuna ubatizo kama huo, kwa maana yule ambaye anafaa kubatizwa anafaa kuwa ameamini. Sasa mtoto anaamini nini? Yule ambaye anafaa kubatizwa ni yule ambaye ameamini. Je, wakati Yesu watoto waliletwa kwake, aliwabatiza ama alifanya nini? Kitabu cha Mathayo 19, Matthew chapter 19 verse 13, msomaji.
Kitabu cha Mathayo 19 verse 13.
Ndiyo.
Ndipo akaletewa watoto wadogo
Ndipo akaletewa watoto wadogo, ni Yesu. Wakati alipoletewa watoto wadogo, endelea,
ili aweke mikono yake juu yao
ili aweke mikono juu yao na kufanya nini?
na kuwaombea, na kuwaombea.
Kumbe watoto wakati walipoletwa kwa Yesu, Yesu aliweza kuwawekea mikono akafanya nini?
Akawaombea,
Akawaombea. Lakini saa hii kuna ambao watu ambao wanachukua mtoto mdogo anafanya nini?
anabatizwa.
Anabatizwa. Hiyo hakuna ubatizo ambao umembatiza huyo mtoto. Kwa maana ubatizo maana yake ni kuzamisha kitu ndani. Na tumeona maji ambayo yanafaa kubatiza ni maji ya mto, sio maji yaliyowekwa mahali fulani. Maji ambayo yanawekwa mahali fulani, tukiweza kufuatilia hata mambo ya afya ni hatari, kwa maana mtu kama ako na ugonjwa wa ngozi, wengine wataweza kupokea ule ugonjwa kupitia mtu mmoja kuwekwa katika hiyo kidimbwi. Atakuwa wakati unaweza batiza watu ambao ni watu mmoja wawili kuandamana, na umeweka maji mahali fulani, alafu unaanza kutumbukisha watu majini, huyu akitoka unatumbukisha mwingine, na hayo maji yako hapo. Kama mmoja atakuwa na ugonjwa wa ngozi, hata hao wengine watapokea huo ugonjwa na wataweza kugonjeka. Hiyo ni hatari moja ya maji yaliyowekwa mahali. Na maji iliyowekwa mahali haijaitikiwa kubatiza mtu, hiyo pengine ile inaitangwa emergency baptism. Emergency baptism, yani ubatizo ambao haukuwa umetarajiwa. Emergency baptism. Ndivyo kwa maana nikinukuu kitabu cha mwandishi mmoja aliyekuwa ameongozwa na Roho wa Mungu akishauri katika jambo hilo, kitabu ambacho kinaitwa Evangelism page 315 paragraph 2. Nitaweza kunukuu niache ikiwa hivyo. Mtu ambaye anafaa kubatizwa ni kwamba hawe hakuwa ametarajiwa, ama ubatizo huo ni wa ghafla. Wengine wanaanza kuleta mafungu na kuweka theory yani watu wanachukua theory, yani wanafanyia maandiko theory, yani mtu analeta andiko anaweka mawazo yake hapo. Mfano kitabu cha Matendo ya Mitume 8:38 wanasema mtu ambaye aliyebatizwa anaitwa Ethiopian eunuch, mtu ambaye alikuwa Alikuwa anaitwa Toasi. 8:38, kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 8:38 inasema, akaamuru lile gari lisimame,
Ndiyo. Akaamrisha lile gari lifanye nini?
lisimame.
Lisimame. Endelea.
Wakatelemka wote
Wakatelemuka wote.
wawili majini,
Wakatelemuka wote kwa wapi?
majini,
Majini. Wakafanya nini?
Filipo na yule towashi, naye akambatiza, akambatiza.
Ehe. Naye akafanya nini? Naye akamubatiza. Nawe aramubatithia barenamania bonthe rũĩ-inĩ, aramubatithia. Ndantu no bonthe wikira mathuanio yo au bakauga rũĩ rũu rũterũirwo muro, rũĩ rũu rwetwo ũtheri rũĩ barĩrwo baĩtĩte na baĩtĩte bakinya barona rũĩ araua ngari ĩu ĩromwe bename bonthe rũĩ-inĩ. Kwa hivyo muntu aĩkĩra mathuanio akarita rĩandĩko aekĩra mathuanio akauga rũĩ rũu rũterũirwo muro ndĩrĩ rũirwo kĩraĩ kairwo tangi. Yani imeambiwa hiyo maji kwa mbele kana, yani jambo ambalo lilikuwa muhimu, ubatizo ulikuwa unajulikana, ubatizo mmoja tu ambao ni ubatizo wa maji mengi. Kitabu cha Yohana 3 aya ya 23. Yohana 3:23.
Yohana 3:23.
Ndiyo. Ehe.
Pumzi ya Mungu inasema, Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni
Twende. Ehe. Naye Yohana alikuwa akibatiza huko Ainoni. Endelea.
karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele
Karibu na Salimu. Endelea. Kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
tele.
Huko kulikuwa na maji tele.
Mwalimu anasoma katika Matendo pale Anania alipombatiza Paulo, wakauliza, Anania alimwambia Paulo, simama ubatizwe.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akasimama akabatizwa.
Akasimama akabatizwa.
Sasa watakuuliza ni muda gani ulikuwa ndani ya nyumba
Ehe. Wakati Anania ameenda kwa nyumba, si ndio?
wakati Paulo alipobatizwa na Anania
Tumesikia Anania alienda akakuta Paulo kwa nyumba.
kwa nyumba,
Wakati alipoenda akamkuta kwa nyumba, akafanya nini?
akamwambia asimame abatizwe,
Akasimama akafanya nini?
akabatizwa.
Hapo hilo ni swali, si ndio?
Ndio
Unajua wakati ule wa zamani ubatizo ulikuwa unajulikana ubatizo mmoja tu, na Paulo kule alikuwa akielekea, alikuwa anaelekea Dameski. Paulo kwa sababu alikuwa anaelekea Dameski, pale Dameski kulikuwa na mito mbili pale inzi ya Dameski. Kuna mambo ambayo yanaandikwa kwa ufupi, yani ambayo yameandikwa kama summary in form. Hapo umesikia tu amesimama, yani ni mambo yameweza kupupishwa pale, lakini hiyo sio kusema hakukuwa na mto wa kubatiza, kwa maana huko Anania alipokuwa ama huko Paulo alikuwa akielekea ni Dameski, na huko Dameski kulikuwa na river mbili ama kulikuwa na mito mbili. Kitabu cha Wafalme wa Pili 5:12, msomaji.
Wafalme wa Pili
Wafalme wa Pili, Second King chapter 5 verse 12. Tuweze kuangalia Dameski kulikuwa na mito mbili. Huko ndio mto mmoja ambao Paulo aliweza kubatizwa.
Inasema, je, Abana na Faripari,
Ndio. Je, Abana na Faripari.
mito miwili ya Dameski,
Ehe. Mito mbili ya wapi?
ya Dameski
Kumbe Dameski kulikuwa na mito ngapi?
mbili.
Dameski kulikuwa na mito mbili. Yaani kulikuwa na two rivers pale katika Dameski. Sasa river moja ndiyo Paulo aliweza kubatizwa. Ukiweza kusoma historia kuhusiana na ubatizo wa Paulo, ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Bible Commentary, nikiweza kunukuu Nitaweza kuona kama nitaweza kupata hilo nukuu. Kitabu kinachoitwa Bible Commentary. Tuweze kufuatana, tuweze kuangalia ukweli kulingana na historia. Paulo alibatizwa kwa njia gani? Kwa maana andiko, wakati tunaposoma andiko tunafaa kulitafakari, sio kuchukua yuyu tu. Kwa maana hapo ndipo wengine wanaweka gilasi hapo, na hiyo ni hatari. Inasema hivi, nitaweza kusoma nukuu hilo. Paul baptism, yani ubatizo wa Paulo. Paul was baptized by Ananias in the river of Damascus. Hapa tunaangalia, tunaona kwamba Paulo aliweza kubatizwa katika mto wa Dameski. Hiyo ni katika Matendo ya Mitume 9, Acts of Apostles chapter 9 verse 17, verse 18 na verse 19. Hapo ndipo tunaangalia tunaona ubatizo wa Paulo, lakini watu wanaamua kufuata mawazo yao, wanaweka gilasi hapo, mtu anaanza kuchora msalaba, anaambiwa amebatizwa. Ubatizo ni wa kuzamisha. Hivyo kwa maana Paulo alipobatizwa, hata yeye wakati alipoendelea kuhubiri, aliendelea kubatiza kwa maji mengi. Kitabu cha Warumi 6. Kwa maana alijua maana ya ubatizo. Kitabu cha Warumi 6 aya ni ile ya 3.
Warumi 6:3.
Warumi 6:3 inasema nini?
Hamfahamu ya kuwa sisi sote
Hamfahamu ya kuwa sisi sote
tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake,
tulibatizwa katika mauti yake.
basi tulizikwa pamoja naye
Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya nini?
kwa njia ya ubatizo
Kwa njia ya ubatizo katika mauti.
katika mauti yake.
Wakati mtu anapokufa anapelekwa wapi? Kaburini, si ndio?
Ndio.
Mtu akikufa anapelekwa kaburini, anarudishwa katika mavumbi. Kaburi inazimbwa, anatumbukizwa, anafunikwa. Hivyo ndivyo ubatizo ndivyo.
Na wewe akazikwa kwa gilasi
Na uwezi ukaingia kwa ngilasi. Hiyo ni mawazo ya nani? Ya binadamu.
ya watu,
Na andi hata kindimbu yenyewe ni mawazo ya nani?
ya watu.
Ya watu. Kwa maana hakuna andiko lolote ingine niweza kusaidiwa na andiko.
Na andiko
Kwa maana andiko linafaa, maandiko ndiyo yanafaa kuwa kiongozi.
kiongozi
Na ndiyo maandiko ndiyo yanafaa kututakasa.
kututakasa.
Hivyo ndivyo Yesu aliweza kusema akishauri wanafunzi wake.
1 2 1 2.
1 2 1 2. Sawa. Sawa, endelea na mstari msomaji.
Mstari wa 4 inasema kwa njia, inaendelea kusema kwa njia ya basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti
Ndio. Kwa njia endelea. Kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Endelea. Sawa sawa. Hapo tumeweza kuangalia tukaona ubatizo uko na zaidi ya maana moja. Ubatizo katika maandiko matakatifu, Ubatizo uko na maana ya kuzaliwa mara ya pili. Hiyo ni jambo la kwanza. Ubatizo, yaani pointi lingine kuhusiana na ubatizo, ubatizo uko na maana kwamba ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye. Yaani okuyania amwe na Yesu na kuriukaniria amwe na Yesu. Riria gutwika muntu arikacia wita akathikwa ruine, muntu uu na no mukuo akurikia ukua, yui mufano yitumirwa. Muntu uu narikirie ukwira meeyia yawe, narikia uyakwira, rarikacia kuuma ruine, rarikacia kumbuka kuuma ruine, akomba kwithirwa ari kurikia kuriuka, ari kurikia kuriuka. Na twarikia kwona untu bungi buria ndarikia gutangulia kuwa ni na njira ya uciarwa. Kintu giciarawa kuuma ndene, uti kintu giciarawa ki nja, giciarawa ki ndene. Bwonto rui gutwika no rumbe guciara rui. Kuringana na Johana 3, mustari jwa 3, Yesu arua, ukarea guciarwa anima nima, ukarea uciarwa iciara ria yeli, utiumba kwona unene bwa iguru. Utiumba kwona unene bwa iguru. Ibuo nto kwona kinya muntu umukuru, no ethirwe kinya i mukuru, atina inya ya wita, areta kinya na atulo, lakini akua witikia na nakwenda ubatithio, uu iwe ubaterie kubatithua na kindipu. Kindipu gikathuranirwa antu fulani, rui rukandalio no abatithua au. Muntu umukuru. Bwana Yesu asifiwe. Uu ibu kurikite kwithirwa gukari, lakini akethirwa i muntu wina inya, bawati utembea mwanka rui ruri akabatithua. Gukurikite kwithirwa kuri. Au twarikia ukinyira, tukomba kwithirwa, yani hapo tu ambapo tumeweza kufika, tutaweza kunyenyekea tuweze kufungia kipindi cho hapo. Tutaweza kuomba. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Wakati ambao umefika, nakushukuru kwa kuniongoza. Pia watoto wako ambao wanasikiliza neno hili, zidi kuwabariki. Hata wale ambao watafuatilia katika mtandao huu, zidi kuwabariki, Mfalme. Neema yako izidi kuwa pamoja nasi. Mahali ambapo tumetanga mbali nawe katika mambo ya ubatizo, tunaomba uweze kutusamehe, uweze kutuongoza katika kweli yako, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Tutaweza kukamilishia hapo hadi wakati mwingine.